Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja basi taarifa yetu jioni hii hapa tuanzie pale katika jiji la Kampala, Uganda, ambapo tunaambiwa kwamba shabiki wa Uganda amepigwa risasi akisherehekea Arsenal kuifunga Manchester United. Shabiki wa klabu ya Arsenal ya Uingereza ambaye alikuwa akishangilia ushindi wa timu hiyo dhidi ya Manchester United anadaiwa kupigwa risasi na mlinzi mmoja nchini Uganda. Shabiki mwingine ambaye amejeruhiwa wakati mlinzi huyo alipofyatua risasi. Umati mkubwa wa wafuasi waliokuwa wakishangilia katika mgahawa mmoja katika mji wa Lukaya katikati mwa Uganda, yapata kilomita 100 kutoka katika mji mkuu wa Kampala. Tukio hilo limefanyika na kuelekea mwisho wa mechi ambayo Arsenal ilishinda 2-0. Mwandishi wa habari katika eneo hilo aliambia BBC kwamba meneja wa jengo hilo alikasirishwa na kelele ambazo wafuasi hao ambao walikuwa wakishangilia walikuwa wakipiga na wakamwomba mlinzi huyo kuingilia kati. Wanasema hata hivyo mashabiki hawakuzingatia onyo la kunyamaza. Walioshuhudia tukio hilo walimweleza mwandishi wa habari hizo kwamba kuwa mmiliki alizima umeme katika mgahawa huo, hali ambayo iliwakasirisha mashabiki ambao walijibu kwa kupiga kelele zaidi. Hapo ndipo mlinzi huyo anadaiwa kufatua risasi kadhaa. Mwathiriwa ambaye alitambulika kwa jina la Johnny Senyonga mwenye umri wa miaka 30 alifariki katika eneo la tukio. Shabiki mwingine wa muda mrefu wa Arsenal Lawrence Mugereja alipelekwa hospitalini kwa matibabu. Mlinzi pamoja na meneja wa jengo hilo wamekuwa mafichoni baada ya tukio hilo, huku polisi ikiwatafuta. Msemaji wa jeshi la polisi katika mkoa huo Twaha Kasire amenukuliwa na gazeti la Daily Monitor akisema kwamba walipata bunduki katika eneo la tukio. Tunalani tukio hilo na tunaomba yeyote mwenye taarifa ambazo zinaweza kusaidia polisi kumfikisha mtuhumiwa huyo ili aweze kuzungumza, alisema. Pia aliwataka mashabiki kudhibiti msisimko wao, mvutano pamoja na vurugu za kusikitisha ambazo zinatokana na matokeo ya mechi za soka hasa baina ya klabu za Uingereza sio jambo la kawaida katika nchi hiyo ambayo ligi kuu ya England inafuatiliwa kwa karibu zaidi. Mwezi wa Oktoba, shabiki wa Arsenal alimdunga kisu shabiki wa Manchester United baada ya wawili hao kuzozana kuhusu matokeo ya pambano kati ya Arsenal pamoja na Liverpool. Wanasema Januari mwaka jana diwani mmoja kijana alifariki kutokana na jeraha la kuchomwa visu katika mji wa Kampala baada ya kuingilia kati pambano ambalo lilitokea baada ya Arsenal kushindwa na Manchester City. Wiki moja tu kabla ya hapo, shabiki wa Arsenal alikuwa amepigwa na kifaa kutu hadi kifo chake Abdullah katika wilaya ya Naili Magharibi katika jiji la Kampala. Wakati hayo ikiwa inaendelea pale Uganda, mpenzi mtazamaji, kule Kongo tunaambiwa kwamba mamlaka ya Kongo kutoa taarifa kuhusu ugonjwa usiojulikana. Wizara ya Afya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatazamiwa kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu ugonjwa usiojulikana ambao umeua takribani watu 79 katika jimbo la Kwango Kusini Magharibi tangu Oktoba 24. Wengi wa waliofariki ni watoto wenye umri zaidi ya miaka 15. Zaidi ya watu 300 ambao wameambukizwa dalili za mafua ikiwa ni pamoja na homa, maumivu ya kichwa, mafua, pua pamoja na kikohozi, ugumu wa kupumua pamoja na upungufu wa damu. Afisa wa shirika la afya duniani WHO katika kanda ya Afrika aliambia BBC kuwa wametuma timu katika eneo la mbali kabisa kuchukua sampuli kwa uchunguzi wa maabara. Mamlaka nchini humo imewataka wakazi kuwa watulivu na waangalifu zaidi. Aliwataka watu kunawa mikono kwa sabuni, kuepuka mikusanyiko ya watu wengi na kuepuka kugusa miili ya marehemu bila kuhudumiwa au wahudumu wa afya kufika katika eneo hilo la tukio. Na mpenzi mtazamaji, tukitoka pale Kongo moja kwa moja twende mpaka nchini Irani. Pale Irani tunaambiwa kwamba ambaye mwanadada alishinda tuzo ya Nobeli ameachiliwa kutoka jela kwa muda baada ya upasuaji. Wanasema mshindi wa tuzo ya amani ya Nobeli kutoka Irani, Narges Mohammadi, ameachiliwa kutoka jela kwa wiki 3 ili kupata matibabu kulingana na wakili wake.
Mustafa Nili alisema kwamba maafisa walisimamisha kifungo cha jela cha mteja wake kwa ushauri wa daktari baada ya Bi Mohammadi kufanyiwa upasuaji wa kuondoa uvimbe. Familia yake pamoja na wafuasi wake wametaka achiliwe huru, akielezea kuachiliwa kwa muda ni jambo dogo sana na lililochelewa sana. Mwanaharakati huyo wa haki za wanawake mwenye umri wa miaka 52 amekuwa akishikiliwa katika jela ya Evin ya Teherani tangu mwaka wa 2021. Kufuatilia kuachiliwa kwake kwa muda, video iliwekwa katika akaunti yake ya Instagram ya Bi Mohammadi ikimwonyesha akiwa ameketi katika machela baada ya kutolewa katika gari la wagonjwa. Katika video hiyo pia anapaza sauti mwanamke, maisha, uhuru, kauli mbiu pamoja na vuguvugu pamoja na maandamano ya mwaka wa 2022 mpaka 2023 ambayo yalitikisa nchi hiyo ya Irani. Pale Uingereza wanasema kwamba uwezekano wa Urusi kuishambulia moja kwa moja Uingereza pamoja na nchi za NATO ni mdogo sana. Avmantoni Karat, afisa mkuu wa jeshi katika vikosi vya jeshi la Uingereza, ametoa hotuba yake ya kila mwaka katika kitengo cha wataalamu wa Urusi na kusema kwamba pamoja na mambo mengine, uwezo wa Urusi kutekeleza mashambulizi ya moja kwa moja au kuivamia Uingereza ikiwa nchi hizo mbili ziko katika vita iko chini sana. Mkuu huyo wa jeshi amesisitiza haja ya kuwa wazi kuhusu vitisho ambavyo vinaikabili nchi hiyo. Moscow inajua jibu kabisa litakuwa ni kubwa. Kamanda huyo ameendelea kusema kwamba lakini ni muhimu kuweka nguvu na kuendeleza kuimarisha vizuizi vya nyuklia. Pamoja na serikali kadhaa za Uingereza zimewekeza sana katika nyambizi pamoja na makombora ambayo yanaunda nguvu za nyuklia ya Uingereza. Sehemu hiyo ni ya akiba yetu ambayo Urusi inafahamu zaidi na ambayo ina athari kubwa kwa Putin, aliongeza. Kamanda huyo pia amebainisha kuwa dunia inaingia katika enzi ya tatu ya atomiki ambapo idadi ya mamlaka yenye silaha za nyuklia inaongezeka. Alisema kuwa Urusi, China, Irani pamoja na Korea Kaskazini zitaongeza akiba zao za silaha za nyuklia au zitaendelea kujaribu kuzipata. Kuhusu vita vya Ukraine, mkuu huyo wa majeshi ya ulinzi alitaja kwamba kuongezeka kwa maelfu ya wanajeshi wa Korea Kaskazini katika mipaka ya Ukraine kuwa ni tukio la kushangaza zaidi la mwaka. Kulingana naye, makumi ya maelfu zaidi yanafuata kama ni sehemu ya mapatano mapya. Mpenzi mtazamaji, katika taarifa ya kushangaza na ya kustajabisha tunaambiwa kwamba ndege mzee zaidi duniani ametaga yai akiwa na umri wa miaka 74. Ndege mzee zaidi duniani ametaga yai akiwa na umri wa takribani miaka 74, wanabiolojia wa Marekani wamesema. Whitson, ndege huyo alirekodiwa na shirika la huduma ya samaki pamoja na wanyamapori la Marekani katika bahari ya Pasifiki pamoja na mwenzi wake hivi karibuni akitaga yai hilo. Ndege wa spishi hii kawaida huishi kwa zaidi ya miaka 12 mpaka 40 tu, lakini Whitson ndege huyo alitambulishwa mnamo mwaka 1956 alipokuwa na umri wa miaka 5 tu. Mtoto wake wa mwisho alianguliwa mwaka wa 2021. Inaaminika kwamba alikuwa na zaidi ya vifaranga 30 maishani mwake. Shirika hilo lilisema katika mtandao wake wa X kwamba Whitson alikuwa na mwenza wake mpya mwaka huu na kwamba mwenza wake wa awali hajaonekana kwa miaka kadhaa sasa. Katika habari picha, ndio ndege huyu hapo akiwa akitaga yai huku mwenzi wake akiwa anamwangalia, na unaambiwa ndege huyo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 74.